Given the previously resident would travel long distance to Mokowe in Lamu West constituency to access birth registration service. Honorable Speaker, the decentralization of civil registration service to Lamu East constituency mark a remarkable step towards enhancing access to essential government services, promoting inclusivity, and safeguard the right of citizens. It will significantly reduce the burden of residents while improving the efficiency of the service delivery. It will also easy access of government service and enable registration for and access school capitation. Honorable Speaker, this development underscores the importance of continued investment in administrative infrastructure and service delivery at the grassroots level in the country. I therefore wish to recommend all government agencies who facilitated this historical milestone to ensure residents of Lamu East constituency are recorded, sorry, constituency are accorded the same service as the rest of Kenyans. Bi Spika, naomba kidogo nizungumze. Jambo hili ni muhimu sana, lakini halionekani muhimu kwa watu wengine. Mimi nikizungumzia leo kwamba stakabadhi za birth zinapatikana mwanzo kwetu, watu wanaona ni kitu gani hiyo, lakini kutoka uhuru upatikane Kenya, sisi watu wa Lamu Mashariki tumekuwa miaka yote tukienda Lamu West kuchukua birth certificate, na imekuwa ni gharama kubwa. Mtu akiunga anatoa 8,400 ndio apate birth certificate, lakini kwa watu wengine jambo hilo si lolote. Ndio maana nilikuwa nasema wale ambao hawana heshima na rais wetu wangekaziwa wakae kaa kwa baridi kwa miaka hii iliyobakia yote, wakae kwa baridi ndio watakuwa na heshima kwa rais. Rais maendeleo yote anapeleka kwao na bado wana mdomo kwa sababu wameshiba. Ingekuwa vizuri rais asiwabembeleze tena. Wale wanatoa mdomo wakazio wasifanye maendeleo, maendeleo ije kule kwetu ambao tuna heshima sisi. Kama mtu hana heshima naye akae hivyo hivyo asipate maendeleo. Wao wanaendelea kupata maendeleo mengi mengi, sisi ndio maendeleo tunaanza sasa. Hiyo maendeleo ije kwetu. Watu wazima leaders, lakini hawana heshima, anakosea president heshima. President asiende mwanzo huko kwao tena, aje huko kwetu. Tunamkaribisha aje huko kwetu inshallah. Asante.
Mpatie mic, give him to mic. Chonga, proceed, Honorable Chonga, then we'll give Honorable Zamzam.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi pia namuunga mkono sana Ruweida Obo kwa yale.